Achana nao. Huyo sijamuona, ningeshampeleka Shaka. Moderator, tafuta huyo mtu, peleka Shakahola. Moja kwa moja inaonekana ilikuwa saa 3 dakika 22 usiku. Ilikuwa birthday ya mwanamke aitwaye Nyakwar Janeko aka Madam Miao Miao. Uliamua kumrukia mwanamke anaitwa Kawira na kumshika shingo, ukaishikilia kisawasawa, ukampiga mtama ghafla binvu. Nywele alikuwa amevaa ni wigi yake ikatoroka kidogo kidogo, matiti akatoka ndani ya sidiria. Chicha, what happened katika ugomvi wako na kumpiga Kawira? Kawira alifanya kitu gani ambacho alideserve kipigo kama cha mbwa kuku? Pokea mic.
First of all, I regret my actions na naomba msamaha mbele ya watu wananiwatch.
Okay.
Manake mwanamke kumpiga ama kumgonga ni hatia. Naomba mnisamehe hata kama ni hasira ilikuwa. Sasa wacha nielezee kilichotendeka. Tulikuwa katika birthday ya Nyakwar. Ikakuwa Kawira ananiambia, "Mnaenda wapi?" Tunaenda katika Alfakir. Basi tungeenda kumalizia sasa mchezo. Akaniambia, "Basi utanibeba na gari yako." Boscan, gari yangu imeteseka kwa mikono ya watu wengi sana. Sasa akaniambia, "Sawa, unanibeba sawa." Nikamwambia nitakubeba. Yeye na kijana mwingine hapo, rafiki yangu. Kufika kuna madamu alikuwa na 65, rafiki yangu simtaji. Sasa ule wa 65 kufika, tukamuintroduce kwake na rafiki ya Jennifer, kumuintroduce kwake. Sasa Kawira akamweka hivi.
Aya.
Akasema anapanda gari ya
gari yake.
Gari yake. Kidogo Kawira akaniuliza.
But tunamwambia kheri na baraka tu, tutafanyaje? Endelea, pokea mic.
Haya. So, na hilo jambo pia nimewahi lizungumzia katika live stream yangu. Kaambia, kama ni pale, enda tu omba msamaha. Hiyo spirit itasikia. Ikuachane. Hakusikia, unajua sasa wewe unamuelewa tu, yeye ako na kiburi yake. Sasa kama mtu asikii, ingawaje pia kando na kusaidia, kuna watu wengi wamelia kwa ajili ya PK, wengi sana. Kuna watu wamelia sana. Na Boscan, mimi nimeishi nikijua unapomkosea mtu na alie machozi, kuna machozi ingine haiendangi bure.
Haipotei.
Haiendangi bure. Ni same, Boscan, mara mingi na sijigambi, ninapotembeanga sometimes umepatana na maybe kama mahali tunaishi kuna watchman. Thank you so much, Rocky. Unapata hata watchman mahali ama mahali mtu anakuuzia hata melon. Melon kama ni ya 20 bob. Mungu amekubariki. Mwekee hata 100, mwekee hata 200. Kuna jambo ambalo mtu zungumza. Mungu asikusahau kijana yangu.
Yeah.
Mungu akubariki. That word haiendangi bure. Hata yule watchman mahali mnaenda, hata mahali mtu amekuserve. Umeona like huyu mtu anahitaji hata kitu, unaweza angalia mtu umpe. Ile maneno haiendangi chini bure. So ile machozi pia amewamake wamelia msamaha. Mungu ni mtu wa kusamea. Mungu ni wa kusamea.
Siku zote.
Mungu atasikiza maombi yake na atamsamea na atamregeshea baraka zake. Kiuja amepata pesa mingi TikTok. Hata mimi sijagusa pesa, Oscar. I'm talking about someone mwenye alikuwa anaingia hivi, any gift anaitisha hivi, anasema nataka hata universe mbili ama tatu, mbio zinaingia.
That's true.
Nataka lion, zinaingia. Nataka 100,000, mtu ameingia kwa inbox. Amemtumia. So, hiyo spirit, na kusema ukweli, Since hiyo mambo ya Nelson, mambo haijakuwa sawa kwa Kioi.
Ijakaa sawa.
Asante.
Wow. Kuna watu wengi wanajiuliza Chicha ameoa au Chicha anaishi na nani? Chicha kwa sasa amekaa hapo amependeza, amenyoa, inaitwa punk from Bangladesh. Chicha ni yani ndani ya nyumba anaishi na nani, ana watoto wangapi? Watu wengi wanajiuliza, unajua. So tunahitaji kufahamu kutoka kwako before tuendelee. Tafadhali mic kwako.
Thank you, Bosskhan. Bosskhan, mimi niko na bibi nayeishi na yeye na niko na watoto wawili. I think hapo nimefikia, sitaongeza mwingine. Watoto wangu kila mtu anawajua, kina Rocky hapa anawajua wote. Hapa hakuna watu ambao wajui watoto wangu. Ingawaje hata kama at times na feel like nilikosea kuwaleta online, sababu nimekwambia mimi nimemblock Geoffrey kwa sababu kuna siku amenitusi, kanitusi na hiyo ugonjwa yangu na akaita watoto wangu zombies, nikamblock, nikasema sina muda wa kujibishana. Kuna watu wa kubishana na wao na kuna watu wengine unawaangalia mwachana. Naye bibi, yule mtu unaweza kuambia namjua hapa, ameimuona ni Jennifer, yeye ameimuona.
Wow.
Collins juu naona Collins hata kama ni mtu wa kuchamba ni mtu, when it comes to my things, family yangu very respectful, huwezi mpata akinichamba. So the reason why sileti siwezi hata bibi yangu sometimes Bosskhan, hizi mambo zote tunapitianga hapa online, matusi yote
Inaumiza watu wengi.
Bibi yangu anazipitianga, nikitusiwa anampitianga, anaziona.
Oh no.
Kama ningekuwa na uwezo Bosskhan, ni vile tu sasa hapa TikTok, ni sababu umeniona of late siingiangi kwa chai sana Bosskhan. Bosskhan, kuna mambo mingi unipita mimi kama sijui, because nataka sitaki msichana wangu sahii amefika 10 years. This day aliscroll akapata mtu akinitusi kwa simu ya mamake, kasikia akisema mami yake nilishika huyo mtu naweza mpiga na tusi baba. Ingekuwa ni uwezo wangu singekuwa hapa online, but I have to be here kwa sababu hapa ndio imenijenga Bosskhan. I came this up hata mtu alinionyesha kwa katika kuingia hii app, nilimtafuta last year, sikuwa najua hata nikipost video, sikujua nimepost Bosskhan. Nilimtafuta nikamfanyia shopping, nikamwambia Mungu akubariki sana, kama ungenionyesha hii app singekuwa mahali nimefika, singejuana na wewe Bosskhan, singejuana na watu hapa comment section. So I came this app empty handed. Katika hii app Na kujuana na watu. Most of the time, Boscan, utanipata kwa live yangu naambia watu,
Sauti kidogo.
Naambianga watu kama Mungu amekusaidia umeweza ku afford bundles, wacha kuenda kila mahali ukitusi mtu for no reason. Tumia hizo bundles zako, juana na watu, create network. Through network you will never know. My destiny helpers wamekuwa kwa hii platform.
Wow.
Hapa ni nyumbani TikTok. Despite all the insults sometimes we go through, hata sisi we are human beings, Boscan. Sio tunaenda tukiwa wakubwa, tunaenda akili ikifunguka. Sasa watu sometimes mtu anakuja kwa live yako amekuandikia kitu mbaya, unajipata umemfungukia na matusi. We are human beings, sio kupenda kwetu, but please tusiwe wachokozi. It costs you nothing to be kind to people.
Wow. Asante sana Chicha, asante sana. Unaongea kwa njia ambayo kila mwenye akili lazima asikilize. Tuko kwa ajili ya kujifunza na kuelewa zaidi yani. Ilikuwa usiku ulipoahidiwa kupewa pesa na baadaye hiyo pesa ilitumwa baadaye rafiki yako wa zamani sijajua kwa sasa aitwaye Jennifer. Hii pesa ilitoka kwa mwanadada ambaye husaidia pia watu anaitwa Pretty Woman. Mungu ambariki sana. Na baadaye ikasemekana kwamba hii pesa ilikuwa ni ya kwako ya kukusaidia mambo yako ya nyumbani, na pesa hiyo ilikulwa na Bahati Bukuku aka Jennifer. Na hii jambo, kama mpokea pesa wewe, mbona haukupokea pesa yako inavyosemekana, na ulichukua hatua gani, na mpaka sasa kinachoendelea ni kipi? Tafadhali tueleze.
Boscan, before then Jennifer alikuwa kama ni dada yangu, mtu ambaye kidogo ungeshtukia aniambie, "Hey, Chicha, nimeletea mtoto wako hii ama nimekuwekea kitu hapo, hey, angalia mtoto wako huyo msichana wangu, mpeleke lunch." Naye mimi tulikuwa kama sasa ni madada, yani ni ndugu na dada. Mimi ningeenda kwa Jennifer bila hata kumwambia, na sio usiku, wacha niweke vizuri hapa ieleweke. Ningemtembelea anytime, ni aje, unaendeleaje, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye nimeona akistruggle katika maisha hii TikTok, aking'ang'ana, alafu ni mtu ambaye ameshare mambo yake na mimi nikamjua vizuri sana.
Unamjua?
Nikampatia nguvu, nikamwambia it's well, jipe nguvu, utasonga mbele. Thank you, Lady Monique. So vile amehangaika kutoka mtoto mara mtoto akimsumbua, mara akipewa confetti ndio ameachilia mtoto akilia, anasema arudi, akikimbia aseme asante. Ameng'ang'ana mpaka kweli Mungu amemfikisha mahali amemfikisha. Na hata nampatanga namwambianga mimi sijui ni shetani mgani alikuingia katika huo wakati
Ukala pesa yangu.
Ukakula pesa yangu. Sasa hii maneno ilikuwa hivi namna hii, Boscan. Sipendangi uongo. Nilikuwa katika pale live ya Jennifer hiyo siku, kwa Pretty Woman yako pale, kaniambia Chicha ni rafiki mzuri, hebu tuambie ni nini hauna saa hii niweze kukufanyia school fees. Nikamwambia hapana, najua uongo mbaya. By that time school fees nilikuwa nimempata rafiki yangu mmoja akanisimamia hiyo. Sasa Kama mtu amekubariki, sometimes hii uongo sio mzuri. Eti niseme ni sijalipiwa school fees, sijalipa school fees, na hiyo time kuna mtu alikuja tu akasema waje nilipie Chicha. Nikamwambia school fees shopping ninayo. Kaniambia nyumba yako nalipa pesa ngapi? Nikamwambia ingia ndio nyumba hiyo, nyumba pia nishalipa, lakini nyumba yako nalipanga pesa ngapi? Nikamwambia. Akasema basi na kutumanishia 20,000 kwa Jennifer.
Ongeza spidi kidogo.
Haya.
Yeah, tuchangamke.
Akasema atamtumanishia 20,000. Nipe. Akaambia kwanza Jennifer, Jennifer muwekee hiyo pesa. Live ikiisha nitafanya nini? Tarudisha. Sasa nikaambia kama ni kwa Jennifer iko sawa. Hiyo nishaipata iko sawa. But sijui kwa nini aliamua. I think the reason why hakuituma kwa namba yangu ni hiyo time ni kama vile mtu anaweza kuambia wewe ni mpatie huyo na kupatia baadaye. Umeelewa?
Do you think labda kwa nini hakukupa hiyo pesa? Labda wewe kuna kwa sababu ana biashara ushai kwenda au kulikuwa kuna deni lolote anakudai?
Yeah.
Aliamua kukauka na 20K yote.
Yes. So hiyo sasa unajua kila mtu kuna vile mtu anaamkanga. Hujui ile kitu hata ilinikasirisha sana ni hiyo time sasa alinichamba akiwa sema hiyo kuna kazi umefanyia hiyo pesa, wewe ni mwanaume amuka ufanye kazi.
Ala.
Nakwambia hiyo time ni kama ni shetani alimuingia. Hakumalizia kwa hiyo, hakumalizia kwangu.
Eh?
Akaingia sasa kwa gari yangu mzee, akasema gari yako ni mzee nini nini. So hiyo kitu ikanikwasa roho.
Yaani amekuosha na nakucharaza juu.
Akasema Sikupumua. Na anajua kukanyaga. Na unajua mara mingi mwanaume hata mpigane na mwanamke hautashinda kwa maneno ya mdomo. Utashinda tu kwa vita ya mkono, lakini kwa mdomo hautashinda. Sasa nikashindwa sasa hapa namna gani? Ikaniuma sana, ikakuwa inaniuma. Sasa na hata ikuishia hapo. Tena akarudi, mimi Bosskhan nimekuambia ukitaka mali na niumizanga sana, ni tena unitajie ugonjwa wangu hii ambayo nimekuwa nayo. Tena akakamatia hapo.
Aya. Bahati
Ikakuwa imeniuma sana. Nikakuwa naweza ingia live niko sawa, lakini sometimes na feel like hata najiuliza maswali mingi. Nini imemfanya huyu akageuka hivyo all of a sudden, ya kwangi na hii tabia. Na hata wakati mwingine akiwa amepewa do yangu hiyo nipea. Hata kama kuna mtu ameniahidi amekosa kunipa, yeye hata mwenyewe ndiye anahakikisha ameniitishia. So what changed all of a sudden?
So okay, amesha mpaka sasa kuna any process yeye kurudisha hiyo pesa, alishakupatia nusu hata kidogo au iko vipi? Yani hebu tuchangamshe kidogo hapo, inakuwaje?
Sasa ilikuja akasema sasa hiyo kuna time nimemfuata huko Kayole. Hiyo nikitaka kupigana huko, najua ulipata hiyo habari. Sasa kutoka hapo nikakuja nikarudi, hata mimi mwenyewe nikajiuliza sasa ni nini nataka kuleta vita sasa. Pretty Woman akaniambia hiyo wachana na hiyo pesa, mwachie. Wachana nayo, usiitishe. Hata hakuniambia mwachie, asiitishe hiyo pesa. Nitakurudishia, nitakupatia tena. Sawa.
Wow. Pretty Woman akwambia atakupa nyingine. Mungu ambariki sana. Huyu mwanamke bwana, Mungu amemjenga bwana, huwa anasaidia watu. Tuseme haki yake tumpe, tuna makofi yake tumpe bwana.
Na sasa amesema na nilimshika hivi lakini hivi kwa sababu ya nilishika Jennifer.
Ulimnyonga mama yangu.
Bosskhan ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa na hasira. Mimi ni binadamu, nilikuwa na hasira sana. Sasa wakati walisema nisimuitishe tena, nikawachia hapo. Lakini siku alikuja kunirudishia tena, nikarudishiwa double. Sasa nikapewa double.
Ala.
Yaani ulipewa double, ile ya mwanzo umeiacha ukapewa double. Hiyo ndio Mungu anavyofanya. Subira ina malipo siku zote. Makofi kwa Pretty Woman.
Pretty Woman. Pretty Woman akanipatia 20,000 na mwingine akakuja akasema juu ya hiyo umetusiwa juu ya kwa kitu yenye iko, akaniongeza, wakaniongeza, mwingine akanipa 10, mwingine akaniongeza. Lioness V akanipa 10 na mwingine akaniongeza.
40.
Ikafika 40.
Mambo ni mengi. Jennifer, popote ulipo, najua uko hapo unatusikiliza, tafadhali ukipewa ahadi au ukipewa agizo na mtu aina yoyote, fikisha ujumbe wake. Sio vizuri, kwa sababu usiokawa kama Peter Kioi wa kike, unaelewa mambo kama hayo, ambapo utaogopa mtu, utaogopa kuchukua pesa yake akutumie wewe ili umpe mtu mwingine, mwisho wa siku unamuintimidate na kuongea vitu vingine, inakuwa haipendezi. But hopefully nyinyi ni marafiki kwa sasa, ameshakuisha, but jirudie.
Yeah, hiyo maneno iliisha, ingawaje ilipunguza bond kidogo. Yeah. But tuko marafiki.
Okay. Kwenye kitabu chetu hapa inatuonyesha baada ya wewe kutuelekeza kwamba una familia, mke na watoto na mnaishi wote, wambea na wadaku wengi wanajiuliza kwa nini ulijiita Official Chicha Fidelove, na huyu mwanamke aitwaye Fidelove ni mwanamke ambaye pia sisi wambea tunamjua, na fununu za ndani ndani zinasemekana kwamba inawezekana pia akawa wa karibu wako, lakini hatuna uhakika kwa sababu wewe ndio mwenye story. Tafadhali tueleze Fidelove ni nani kwako?
She's a good friend of mine, kwa sababu sitasema ni bibi yangu kwa sababu hata namba yake sina. Let's start from there.
Ala, funguka.
Yeah. So, but she's very supportive to me. Anakuja pale, ananigift, hata yeye amejiandika hivyo. Nikasema acha tusumbue hata watu kwa hii mtandao. But ananisupport sana. Kweli Mwenyezi Mungu aliyenitoa kule chini mahali nilikuwa nalala kwa street mpaka kanipa nikafika hapa, sina namba yake.
Wow.
Yeah.
Good. Laiti ungepata nafasi ya kuwa president au kiongozi wa huu mtandao wa TikTok, ni vitu gani vitano ambavyo ungeviacha na ni vitu gani vitano ambavyo ungeviondoa kabisa kwa sababu vinakuchukiza? Mike kwako.
Bosskhan, ya kwanza, kumekuwa na matusi yasiyofaa katika huu mtandao. Matusi yenye naweza saa hii nikikosana na mtu anafufua hata yule mama yangu alikufa kitambo, anamkanyaga. Watu wanakanyaga mpaka maiti. Hilo ni jambo moja nikakomesha. Ya pili, tabia ya kubeba watu kama watoto, ulaghai. Nitonga ulaghai.
Uongo.
Uongo mingi. Kama juzi yenye tumesikia lakini hatujui kama ni ukweli. Ya kuwa mtu uko na kadi ya hospitali na bado unatumia ugonjwa wako kutengeneza pesa. Ulaghai.
Unamaanisha kwamba moja kwa moja inaitwa funguka Chicha, usiogope kuongea mambo. Unamaanisha kwamba juzi kati baada ya Cindy Baby aka Malawa kizamani, kinyongi wa sasa the client, namwita client wangu kwa sababu amesharudi kwenye mstari na kuniambia kwamba hata nifanye vipi wewe ndio lawyer wangu. Juzi alipoingia hospitali amepitia matatizo ya uzazi. Ilitokea mambo ya SHA. Ghafla bin vu, watu wengi wanadai kwamba SHA alikuwa nayo, lakini akataka apate pesa pembeni ya kujikimu mahitaji yake. Watu wengine wakasema hapana, hakuwa nayo. Mambo yakawa ni mengi sana.
Na wengine wanadai kwamba last week before ugonjwa alikuwa amepata over 400 coins, 400K coins. Ni pesa nyingi na hilo huwezi ukaimaliza ndani ya wiki moja, haiwezekani. Na unamaanisha kwamba ni ile mchezo wa watu wanacho, lakini wanataka kupata cha bure.
Yes, sasa ile kitu ningependa kusema kama hiyo ya rafiki yangu, ni rafiki yangu. Ako na platform kubwa sana Bosskhan. Bila hata kuwekelea ugonjwa, akitaka pesa yote anapatanga. Watu watampa. Ni kama wewe Bosskhan, hata sasa ukasema nataka kuenda kutembea hata nifike pale Dubai, because you have been nice to people. People will come na waseme ni aje, tunataka kukulipia hiyo Bosskhan, enda hiyo, hata si kitu ya kukuja kuongea, leta namba hapo, leta details inbox. At times, never take advantage of your sickness to make money. Mungu anaweza kukufanya kuinua mkono.
That's true.
Mwenye nasema macho yangu inanuka KC, macho yangu ni machozi ambayo imenitoka ya furaha nikielezea story yangu na Bosskhan. So usiangalie kila mtu macho yote ni ya KC Chinja kama yako. Tafadhali.
Achana nao Chicha, achana nao. Wewe sijamuona ningeshampeleka Shaka. Moderator, tafuta huyo mtu peleka Shakahola. Moja kwa moja inaonekana ilikuwa saa 3 dakika 22 usiku. Ilikuwa birthday ya mwanamke aitwaye Nyakwar Janeko aka Madam Miao Miao. Uliamua kumrukia mwanamke anaitwa Kawira na kumshika shingo, ukaishikilia kisawasawa, ukampiga mtama ghafla binivu. Nywele alikuwa amevaa ni wigi yake ikatoroka kidogo kidogo, matiti akatoka ndani ya sidiria. Chicha, what happened katika ugomvi wako na kumpiga Kawira? Kawira alifanya kitu gani ambacho alideserve kipigo kama cha mbwa kuku? Pokea mic.
First of all, I regret my actions na naomba msamaha mbele ya watu wananiwatch. Manake mwanamke kumpiga ama kumgonga ni hatia. Naomba mnisamehe hata kama ni hasira ilikuwa. Sasa wacha nielezee kilichotendeka. Tulikuwa katika birthday ya Nyakwar. Ikakuwa Kawira ananiambia mnaenda wapi? Tunaenda katika Alfakir. Basi tungeenda kumalizia sasa mchezo. Akaniambia basi utanibeba na gari yako. Bosskhan, gari yangu imeteseka kwa mikono ya watu wengi sana. Sasa akaniambia sawa, unanibeba sawa, nikamwambia nitakubeba. Yeye na kijana mwingine hapo rafiki yangu. Kufika kuna madamu alikuwa na 65, rafiki yangu simtaji. Sasa ule wa 65 kufika tukamuintroduce kwake na rafiki ya Jennifer, kumuintroduce kwake sasa Kawira akamweka hivi.
Aya.
Akasema anapanda gari ya
gari yake.
Gari yake. Kidogo Kawira akaniuliza, Chicha, hiyo mkebe yako itafika?
Mkebe tena.
Hiyo tuktuk itaweza kufika kule Alfakir? Nikamwambia Kawira, kuwa na heshima. Ah, unaniambia nini wewe? Bosskhan, mimi sijui vile nilimuonjesha, but I regret.
Ulimuonjesha? Hebu ngoja nicheke kidogo, Mungu maisha yenyewe ni mafupi eh. She deserve it, kumuonjesha kidogo akili mke. Funguka client.
So ndo nikapata nimemslap. Na hawa Jennifer na Nyakwar hata hawakushughulika hata wamsaidie, kama walikuwa pia
Walifurahi, walienjoy kipigo.
Kama pia walikuwa wanatafuta mtu wa kuwasaidia hapo.
But as long as umeliombea samahani mbele ya watu,
Nimemwomba, hiyo maneno iliisha. Yeah. Aliniongeza vibaya. Usiniletee wewe ni nani nini vitu kama hizo. Naenda kumwambia nyamaza, anarusha mdomo juu. Sasa ni ile hasira tu ikanipata, but I regret my action. Nani nini vitu kama hizo.
Naenda kumwambia nyamaza, anarusha mdomo juu. Sasa ni ile hasira tu ikanipata, but I regret my action.
Unazungumzia vipi swala utakuta wanawake wengi kuliko wanaume? Kwa namna unavyoona au opinion yako wewe, unahisi tatizo liko wapi na kwa nini inakuwa hivyo?
Wanawake, most of these wanawake wameanikwa na watu wengi wao washajua vitendo zao ni gani. Unajua tabia ya mtu fulani, tena unaingia hapo na wewe unaanza kumtolea kamera, unaweka uji wako kwa kamera, unajipata hapo. Zile nimejionea Bosskhan katika Telegram. Kuna ingine niliona hapo mtu amenyoa vizuri Bosskhan. Maitoa kuku manyoa ukawekelea ile kwa makaa ile kutoa ile manyoa ndio ichomeke vizuri. Iko na mwingine nimeona amenyoa kabisa, sasa hata ikae kama chura, ngozi ya chura.
Vitendo.
Amenyoa vizuri, amenyoa vizuri na rafiki yangu sijui kinachoendelea, lakini mimi ile kitu naweza waambia wanawake, this goes to men na ladies. Unaponyonga, angalia mtu unanyonga na yeye, unanyonga na mtu wa akili nusu ama ni mtu ako na akili timamu. These things happens, Bosskhan. Hata si ajabu Bosskhan tupate hata wewe unanyonga, lakini unanyonga na mtu mwenye ako na akili.
Chicha, utanimaliza mimi, nipigie makofi kidogo na nicheke kidogo. Ah, ah, it's too much information. Oh. Ehe.
Sasa hata wewe hizi but mtu unaangalia ni nani unafanya hizo. Na wewe kama mtu amekutolea mpaka suruali, wacha tena kurudi wakati mmekosana kwenda kuanika uji ya mtu. Hiyo ni kuonyesha uko na akili ndogo kama sabuni ya lodging. Wacha kuanika mwanamke. Na wewe mwanamke wacha kuanika mwanaume. Watu wanapendana. Wakati mwanamke ako in love, Bosskhan, hakuna kitu hawezi fanya.
True.
Hakuna kitu hawezi kufanyia. Atafanya kila aina. Uko mpaka ingine hapo, ingine tulionanga wakati fulani, mpaka mtu anaweka ndizi. So unapata ni mtu ambaye anapenda mwambie nifanyie hivi. And most of us men, we usually take advantage. Wakati umejua mwanamke anakupenda sana, sisi wanaume we need to change. Tukishajua mwanamke anakupenda sana, unataka kumsumbua, umwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mwanamke atakufanyia, maana yake anakupenda.
That's true.
Yeah. So mnaponyonga, angalia unanyonga na nani. Asante.
Wow. Nijitetee kidogo, mimi sinyongi hapo, umenipiga risasi ya kichwa. Kunyonga nao sinyongi kwa sababu hii TikTok imejaa wachawi wengi. Mwisho wa siku wananitafuta usiku na mchana, sitaki kuhusika na mambo ya kunyonga. Nikitaka nitakuja moja kwa moja ulipo tumalizane. Ingekuwa hata it's too much information guys. Ghafla bin vu. Unakuja kuletwa hivi hivi. Ghafla upate chai yangu ninanyonga na mtu ndo hii hapa. Si ni kubaya zaidi. Anyway, ni kujichunga, sio kwamba kunyonga ni kawaida, watu wananyonga kwenye maisha, but angalia the way alivyokuambia unanyonga na nani, mnafanya nini. But mimi sipo huko, tafadhali. Makofi nikiendaga. Hivi karibuni imeonekana ukipata deals mbalimbali za utangazaji ukiwa wewe na Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko ni mtu ambaye mnapigana, mnapatana, mnapigana, mnapatana, lakini mwisho wa siku mboka yenu na Ivana. Siri ni gani between you guys?
One thing, Bosskhan, Nyakwar Janeko ni mtu ako na talent lakini hajui. Ni wengi wako na talent ya comedy yenye ambayo inaweza wafikisha mahali hata usimpate ukikesha hapo online kutafuta coins ama kutafuta unga, because hata katika hizi video mimi umuguide sana. Si mara ya kwanza tulijaribu, lakini sometimes ni vile labda yeye pia ni kama ndio baba kwao katika hiyo familia kwao, kwa sababu yeye Ndio ana support katika ile familia yao. Nilikuja kumwelewa baadaye, yeye ndio tegemeo. So labda katika hii mambo ya usanii ya comedy inahitaji mtu ambaye ni mvumilivu.
True.
Bosskhan.
True.
Hakuna mtoto huzaliwa siku ya kwanza na anatembea na hiyo siku. Na sasa ukimwambia avumilie na ako na ile familia inakuwa ni ngumu, ambayo inamtegemea nyuma yake. Umenielewa? So video zangu na yeye watu wanazipenda sana, watu hufurahia na watu hucheka sana. Na pia imeweza kuleta kazi barua hapa kidogo, mtu anatuambia kuja tuadvertisie kazi. And katika hiyo kwa advert unapata kakitu. Kama leo for the first time in my life history, Bosskhan, nilioga na sawa ched.
Mungu apewe sifa, kwani ni kile.
Nimeoga na sawa ched yenye tulipewa juzi. Mimi sikujua, nilikuwa nime watu, unajua, yani ni kama sasa najisikia niko kiwango kingine.
Uko dunia nyingine.
Naenda kiwango kingine. Kutoka kwa panga, kuoga na sabuni ya panga, nikakuja nikaoga na hizi za geisha kidogo, na sasa kutoka kwa geisha nimeingia kwa sawa ched.
Inaitwa juisi ya mwili.
Na hii nimepewa juzi, kama baada ya kutoka hapo nikapewa kama zawadi. Baadaye nimesikia wako mpaka na ile ladies, if you understand, you know. If your private compound is smelling, they also have mafuta ya private compound. Unatengeneza vizuri, unapaka vizuri, unanukia. Ndiposa kwa sababu sisi kama wanaume, wacha tuongee uwazi, sababu watoto sahii wamelala.
True.
Sometimes sisi wanaume unaenda kutoa mtu bad luck, unaenda kutoa mwanamke bad luck, unasikia smell ikitoka kwa private compound. Hata mambo ya kuendelea kufyeka hiyo compound, kutengeneza hiyo compound inaisha nguvu. Unasema siwezi. Kwa hivyo pale kwa hiyo duka wako na hizo mafuta za hiyo za kuosha private compound, wako na mafuta ya mwanamume. Kama mimi sasa nilikuwa uso yangu ilikuwa inakaa kama ya chura, sasa hii mnaona hata mimi naweza pata hata mama wa America. Tafadhali wamama.
Wanaulizia location. Where the location?
Location ni hapo former Tuskys, hapo Skyview fourth floor. Kama mnajua Kadias yako hapo, hata akirusha roses yako mtamuona, mumfollow pia, yeye ni agent pale, anafanya kazi hapo. Jina ya duka inaitwa A&M. Mkitafuta katika hii TikTok mtapata A&M. A&M. Mwanamke ukienda date, wacha kwenda kama unanuka samaki. Jishindie mafuta huko.
Kapur.
Jishindie mafuta huko, kila kitu pale imetoka nje. Wacha kuoga na kitu ya Kenya. Ninafanya hata labda wewe pia upate lion. Kama mimi nimeoga na hii kwa Bosskhan naelekea 60. Jana nimepata lion. Hoga siri ni kuoga na mafuta ya A&M. Watafuta hapa TikTok. Hocha kitu yako kama umekaa kwa soko kwa miaka mingi, it's your time to shine.
Wow.
Thank you for that time.
That's really matter.
Kadias ndio huyo.
That's really good.
Yes.
Moja kwa moja, asante sana Chicha. Moja kwa moja hii platform ina mambo mengi sana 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 ya bila bloggers huwezi pata taarifa. Labda watu wanakuwa wako busy sana. Bloggers kwa upande wangu mimi, watu watajiuliza why huwa nawasifia, siwajui, but wamekuwa kipaumbele cha kusaidia watu wengi kufuatilia kila kinachoendelea kwa platform. Nitajie bloggers top 5 wako au top 10, it depend leo utakavyotaka, wale ambao unataka kuchungulia kunaendaje, street zikoje, yani nitajie top 5 au top 10.
Number 1, TikTok trends. Shooting Star. Ankush. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Mela, sijui ni Melan.
Melanie, yeah.
Melanie. Alafu kuna mwingine yao kai.
Napendanga juu hapo sasa, hapo ndio naendanga Ali Debs. Hapo ndio naenda napata hizo nini zote kama jumanake sometimes hii kazi Bosskhan nafanya kama mimi kupata time sometimes inaenda kukaa mahali kunaombea inakuanga ni ngumu kidogo. Manake Bosskhan, akili yangu of late nitafanya video gani ni post ambayo itawafurahisha watu, niendelee kuniongeza umaarufu wangu katika huu mtandao. So at times vitu zingine watu kuja kuniambia, "Hey, kulikuwa na kitu fulani." Thank you, Lord.
It is blessed.
Thank you.
God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoa. Endelea kuwa mfano mwema, endelea kuwa wa kusaidia kila mtu. Barikiwa sana.
Yeah. Hiyo ni nguvu ya Shawati.
Uwezo wa Mungu pia. Okay, umenitajia bloggers top 7 wa kwako. Makofi kwako tafadhali. Nitajie top 10 tena au top utakapoishia. Nahitaji top 10 au top 5 ya mahost au content creator ambao unawafuatilia sana. Mimi utaniweka pembeni kwa sababu mimi ndio host, niko hapa. Nataka kujua unawafuatilia nani katika hii TikTok. Nitajie number 1 mpaka number 10.
Kwanza nikiwa na stress mingi sana mimi napendanga kupita pale kwa Nyakwar Janeko sana, sababu vile watu sometimes humwingilia na vile anawaokota huwa anacheka mpaka navunjika mbavu. Platform ya pili ambayo sasa napendanga kuichungulia ni ya NOH and M, NOH and J ambayo ni ya kina Nyanginya Lego, Jaboma, Owino
That one.
Na Helen, kwa sababu naifuatilia pale sana kwa sababu wanakuanga na program ambayo ya kusaidia wasiojiweza, like wale wameamua waende kwa wale watu wamemake jina, but wanaangalia this
I know them.
Ambao, yeah, wengi wao ambao walikuwa wakiomba unga kwangu, siku hizi napata wako na biashara, tunashukuru Mungu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu napenda sana kumpitia pale kwa Mwajei.
She the best.
Mwajei, this is someone Bosskhan, utaniruhusu kidogo, naomba tukae tu tuwe na muda tuongee.
Take your time, Chicha. You have time.
Yeah. Mwajei, kwa nini namfuatilia ni kwa sababu this girl like one year ago, it's not almost one, demu wa Facebook akiwa na birthday Afro Sayari. That's when I met Mwajuma akiwa sasa yeye ni mtu wa content, kufanya content. Akaniuliza, akauliza rafiki yangu mwenye tulikuwa na yeye, ni aje nataka kufanya video na yeye, akamuongelesha vibaya. Mimi mara mingi wakati mtu anaongelesha vibaya, sijui ni labda ni kwa sababu ya zile shida mimi nimepitia, mimi usikianga hiyo kitu ni kama ni mimi ndio nimeongelezwa. Aliongeleshwa vibaya na huyo, nikamvuta kando, nikamwambia your day is coming. Mimi ukinitaka anytime unataka tufanye video nipigie, lakini vile umeongelezwa isikuume. Hii ni katika ya hali ya maisha. Wengine wetu pia tumepitia shida kama hizi ndio tufike mahali tumefika. Nikamwongelesha and nikimwangalia saa hii mahali amefika, hata mimi sasa siwezi fika hapo. That's how God works. So napenda pale, naangalia progress yake na nashukuru Mungu.
Amen.
Haya, tumefika namba ngapi comment section kama tunafuatilia tuko kwa
Tuko namba 4. Namba 4 tu, namba 4 ya.
Nimefika namba 4. Haya, namba Ya mtu mwingine ambaye napendanga kuingia kwa live stream yake ni Lady Jacqueline. Naendanga naangalia na watch, nafurahia kitu anafanya. Watu watasema huyu mtu ni mwizi anaiba, lakini mimi kama janibia yangu sina shaka kabisa la kusema yeye ni mwizi. Aya, nikitoka hapo naingianga kwa Hannah Benta. Hannah Benta nampenda sana kwa sababu Hannah Benta ananga mambo mingi. Kama umekaa na yeye unaweza muelewa vizuri. Ananga story mingi Bosskhan. Hannah Benta ananga maneno, napenda roho yake na ana maringo. Na tumefika namba,
Tunaingia namba 7.
Tunaingia namba 7. Nisipowataja wengine msijue bado nyinyi bado tunapendana, lakini nampenda Mwiti sababu asubuhi pia nikiingia naweza ingia live stream yake niangalie, apige mboka yake, akimaliza pandishe watu hapo kwa guest, watu wapate kupata kitu ya kukunywa ama kakitu kidogo. Nampenda Mali Safi, hata kama wengi wao hawampendi, hata kama amenikasirisha, sometimes naingia pale kusikia vile anaokota watu, unacheka tu. Collins naingianga kwake pia kumsikiza. Sometimes kuna masaa anaongea mtu, unaweza fikiria anachamba mtu, lakini anapea mtu advice. And is a good friend of mine. Ni wengi sana, wengine sitaweza kuwataja niwamalize, lakini wote, hata kwa Jennifer nikiingia pale, unaingia pale ako na watu yani at least unapanda. Unajua naongelea mahali Bosskhan unaweza ingia na upande guest na katika kupanda ile guest utaweza ku create connection, utaweza kujuana na mtu mmoja, watu wawili. Vile nimekuja hapa kwako Bosskhan, sijatoka bure hapa. Kuna mtu labda ameniona hapa na akapenda na akanijua, maybe vile alikuwa anafikiria ananijua, siko hivyo. Unajua hapa katika hii mtandao watu wanaenezanga mambo za uongo. Kama kuna wakati Bosskhan ungeingia mahali hivi, umeingia watu wamekuchukia, watu washasema drop drop hiyo, drop hiyo. Nashukuru sana umeweka sheria katika hii platform yako, hakuna mtu wa kuingilia mtu eti wewe fulani shuka chini. Hata wakati mwingine mtu alijaribu kusema nishuke chini, ulimkanyaga hapo mbaya sana. So nashukuru sana.
Asante sana teacher. Ni kitu gani ambacho kilisababisha Chicha unaamua kuvaa ugomvi wangu? Wait. Ni kitu gani ambacho uliamua we mwenyewe ukaamua kusema kwamba baada ya kampeni kujitokeza kwamba lazima BK arudi alipotoka, foreigner, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini uliamua kusimama na jina ya Bosskhan ukaamua, na by the way niseme asante sana ukiwa wewe Nyakwar, Jennifer Mlikapo na watu wengi mbalimbali. Ilikuwa kwa platform yako na nilikuwa nikijiuliza why haijitokezagi. Mara nyingi vita zangu jipigania peke yangu, but this time around mlijitokeza mkiwa wengi kwa platform, mkaamua kusimama na mimi, na ilikuwa kwa platform yako. Ni kitu gani kilikusukuma mpaka kufanya hivyo tafadhali?
Bosskhan, kama hujawahi jua, tangu ile siku nilifeel umenikosea na nikakuongelesha, uliweka kiburi yako kando na ukaniomba msamaha. Ukaniambia tafadhali ndugu yangu nisamehe. That was so kind of you. Na jambo lingine, ninatembeanga kwa hii platform, nimekuona ukisupport Wakenya wetu.
Wetu from nowhere ni countless. Kina Mkamba wamepanda kwa hii guest yako, wametoka hapa na support. Watu wamepanda wengi sana katika hii platform yako, wakatoka na support. Sasa iweje mtu ambaye yeye wakati alikuwa anang'aa alikuwa anatukanyaga left, right, center, tena wawe wale watu ambao walikuwa wanatukanyaga na kuongoza mkutano tusienda kwa live stream ya Bosskhan? Mimi tangu hiyo siku watu wanafikianga ni kama ulinitafutanga ukanipa kitu ndio nikuje nikutetee, na nikawaambia hapana. Naweza kuwa nimetoka kwa chai, lakini kuna vitu zingine huwezi enda kuambia watu kuwa wasienda mahali fulani. Kwa kizungu, hata kama sijaenda shule.
Oh my goodness! God bless you. May you never lack always. Wow.
Thank you so much, Team Bosskhan. Bosskhan. Lakini kuna msemo husema kwa kizungu, you cannot stop the idea whose time has come. Hata na dawa. Na katika huu mtandao, Bosskhan, na juu nilikuwa na expect uniulize swali vile nimekuja nikafika nikaanza kupata hata hii support. Nilikuwa naongojea hiyo swali sana. I hope iko njiani. Katika huu mtandao, Bosskhan, watu ni wanafiki.
Sana.
Watu ni wanafiki. Watu wanataka wakati wao ndio wanapata, sio wakati wengine wanapata. Bosskhan, najua na kufuatilia vizuri, najua mpaka wakati vile ulianza kuingia platform hii ya TikTok, mahali ulikuwa umesonga songa mpaka ukafika mahali umefika.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Ulikuwa mahali kwingine hivi mtu anakuongea bado umenyamaza tu. At times kiburi haisaidiangi. Enda pole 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 pole, ukifika mahali kuna mahali sasa ikifika unasema, ah, sasa mimi nilikuvumilia kwa sasa niwache jameni. So Bosskhan, hiyo kitu mimi ilinikasirisha personally, kuona like it will be so unfair. Hata sasa mimi niambie, nifungue live niambie watu fulani msiende kwa mtu kwa Nyakwar Janeko, kwa live ya Nyakwar Janeko. Kama Nyakwar Janeko ni mbaya, watu wake watakaa chini waone ni mbaya, waamu avoid. So mimi hiyo iliniguza kwa sababu naonanga watu wengi wanasaidika kwa live stream yako, na hiyo wakati wanasaidika waongee, na hao wenye wanasema hivyo wao hawapandishangi wengine wasaidike hapo. So Bosskhan, keep doing you, that's all. Mimi tu nilikuza tu na upendo na vile umekuanga mkarimu, nikasema hapana, huyu naye sasa vita yake tutaichukua sisi pia kwa mkono.
Amen. Thank you so
Watu wanakupenda, Bosskhan. People loves you. Na kama wanakupenda, sisi ni kina nani tu hapo? Na kuna kitu tunaambiwanga hii Bosskhan, sijui kama anaweza kurudisha nyuma kidogo, hata kama ukuwa umenifikisha hapo. Before niliingianga hii TikTok, Bosskhan, nilikuwa naona mtu anapewa gift na meza mate. Acha, hapa ni kwa kufunguka. Na naweza pata nimefunguka nifunguke mpaka na shati. Unaona wivu vile mtu mwingine anapokea. Sometimes hii wivu inakuja kwa sababu unahangaika katika kimaisha. It happens. Unajaribu kuweka mawe ya kuvumilia inakataa. Mtu anapewa gift, unaona mimi kweli huyu mtu huyu anapewa gift hata hafai kupewa. Mimi hata ndio niko kwa shida, nafaa kupewa hii gift. These things happens in life. Mimi nilikuja nikajikomboza.
Na nataka kumpa hongera sister yangu anaitwa Nyaboke. Ni comedian, amekuwa comedian sana, mnamjua comment section hapo, mwenye ameact na Victor.
Namjua.
Na katika hii maisha hakuna mtu atakuchanua vile unapata pesa, ni ngumu, ni wachache. Wengi wanataka ukae pale ukoe tu hivi ukihangaika kwa platform yake, lakini asikuchanue. Sasa mimi nilikuwa naona nikakaa mahali, wacha nifunguke. Nilikuwa napenda sana kukaa kwenye guest ya Mike wako, nashinda tu pale, akishamaliza kucheza game, mimi kazi yangu ni kuingia pale ni hesabu coins, lakini asifiki kwangu. Sasa nikakaa nikasema, for how long? Nikikaa pale nikiongea, watu wanasema huyu mtu you can make a good comedy. Hey, wewe unatuchekeshanga hapa. Nachekesha watu pale, natoka na money gun, naenda na cash out, nimenunua kasukuma, nimenunua unga. Nimeuza tena kesho nateka pale. Nikakuja nikasema, kitu huyu mtu anafanya na mimi nikifanya, si hata mimi niko na watu.
You can do.
Kwa hivyo kitu nikijaribu na mimi, si Mungu anaweza nifungulia njia. Bosskhan, nikatoka hiyo nikaenda moja kwa moja nikapigia huyo Nyaboke. Nashukuru Mungu Nyaboke na ile kujulikana amejulikana na ile umaarufu wake ama celeb, waje nitumie jina na uselebu yake, hakuni ignore. Bosskhan akachukua simu yake akamwambia Nyaboke, tumepiga story pale kwa mic wako, nimekujua leo, lakini unaonaje tukijaribu sasa sisi pia kucheza hii game namna hii, zinaweza pata kitu kidogo. Nyaboke hakuwa pia naye hakuwa anajua kucheza hii game. The moment tulianza kucheza, ile dress yangu nimevaa Bosskhan, niliyapitia magumu katika kuvaa ile dress ili niweze kusonga bado nimesonga.
Ulitukanwa, ukaitwa majina.
Mtu anakuja ananiambia, Chicha, mwanaume mzima, tafuta kazi ufanye, unavaa dress. Bosskhan, I'm like, kama naweza vaa hii dress ni entertain watu, nitoke na 5,000 kwa kuentertain watu, niweke aibu yangu chini, nivae dress. Bosskhan, si rahisi mwanaume kama mimi nimeoa, niko na mtoto, kuvaa dress. Sasa hivi unaponiona nimejifungia kwa room, najifungianga kwa room yenye nafanyia vituko zangu. Dress yangu zinaitwa tools, ziko hapa na mimi. So mtu anakuja nakwambia, wewe mara wewe ni wa sim tu, unavaa dress. Sasa na mimi nauliza huyo mtu akajua huyu Chicha vile anapenda wanawake, niambie mimi ni simu tu, na nyamaza. Comment section msicheke, ni tools. So mimi kuna kitu moja katika hiyo nilisoma na nataka kuambia watu ambao wanatuwatch. Kile kitu the moment nilianza kucheza na yeye Bosskhan, the rest is history. Sasa hivi nang'ang'ana sana juu na chini ili watoto wangu, ile maisha ambayo nimekwambia nimepitia, watoto wangu wasipitie. Watoto wangu wasipitie mikono ya relatives kwa uwezo wa Mungu ambaye ninamwomba. Watoto wangu wasihangaike kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Pia Mungu anisaidie. Wengine wetu kwa ajili ya umaskini hatuna hata mahali tunaweka nyumba. Wazazi wetu waliuza. Pia Mungu atusaidie tunapofanya hizi vituko zetu. Mungu anifungulie njia nipate hata kashamba mahali niweke hata kanyumba kama mabati.
Amen.
Sasa ile kitu pia nawaambia mnaonisikiza, hakuna Mungu wa maskini na hakuna Mungu wa tajiri. Siku zote weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu,
mwenye uwezo,
ndio mwenye uwezo, ndio mwenye kupeana. Na kama haijafika wakati wako uko njiani. Kwa hivyo jambo lolote utakalolifanya, Kwa ajili ya kupata unga. Kama ni kuuza mayai, mahindi, usiangalie jirani yako atasema namna gani, wanaokujua watasema namna gani. Fanya na umweke Mungu mbele. Mungu siku zote. Mimi hakuna siku ningefikiria, naona nimepata hapa kwa kukuja kujiongea hapa hapa, natoka na karibu shilingi 50,000 ikielekea hapo. Oh, thank you so much.
Oh, Ramadan Kareem. Beautiful. May God bless you. Thank you so much for supporting our platform, for supporting people. May you never lack. Thank you.
Kwa hivyo Bosskhan, asante sana kwa hayo.
Continue teaching.
Mahali Mungu amekubalia. Na Bosskhan, before malize, I hope utanipa nafasi ya kuongelea watu ambao pia sitawahi kuwasahau katika maisha yangu because wamenifanyia mambo ambayo sikuwa natarajia na wamewahi ni support.
Kaa vizuri, kunywa maji kidogo.
Nimeweka mawe.
Umeongea vizuri sana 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 sana, na ni kama ulikuwa unatazama swali langu ambalo lilikuwa linafuata, ilikuwa ni kukuuliza ni watu gani ambao uko proud nao kuwataja na huwezi kujutia kuwa kwenye maisha yako kutokana na wapi walipokutoa. Tafadhali chukua muda. Hakuna kitu kizuri kama kuwapa watu maua yao kabla wangali hai. Mike kwako.
Sasa sometimes uzuri wa mtu huwezi kuwa measured by gifts, but na ile wakati na katika ile hali ulikuwa. Nilipoingia TikTok nilikuwa nahangaika na simu na tap inakosa, sometimes ina hang na baki hapo. My first gift ilitoka kutoka kwa mwanamke mmoja anaitwa Official Simba, ni Mkale. Alinitumianga gifts ya 1000, niliona ni kama niko dunia ingine. 1K coins. Sema ni kama Galaxy. Hakumalizia hapo, akakuwa na namba yangu Bosskhan, akanitumia simu kutoka US ya kutumia kwa sababu nilikuwa nahangaika na simu.
God.
Memo, wherever you are, sijui kama labda Mungu amekuleta katika hii live stream, sijui. Just know that I'm still grateful. Simu ilikuwa ya 17,000. I'm grateful of that phone. It kept me going. Na kando na hiyo akanikuwa na support kidogo. Thank you so much. May God bless you. Kuna sometimes watu wanapo wa gift, wakikosa kuwa gift, mnaenda mnasahau. I'm not one of those people ambao naweza sahau. As I'm talking, I have a friend called Kamau Mwangi. Hayuko hapa TikTok.
Kamau Mwangi alinishika mkono. Ni mtu ya Mlima.
Mlima hoye! Makofi kwenu tafadhali, nikiongeza kitunguu na chai. Thank you. Nawapenda sana. Endelea Mr. Chicha.
Kamau Mwangi, I always pray for you that God akufungulie njia sana
Amen.
sana.
Amen.
Niko na dada yangu, tumekaa na yeye for long time, hatujawahi kosana na yeye. Thank you so much ndugu. Ako hapo comment section anaitwa FKM. Hao ni watu wamenichukua, yani hawajachoka na mimi Bosskhan. They have been always there for me, for better, for worse.
Pole sana.
Kuna pia rafiki yangu mwingine anaitwa, ni rafiki yako pia. Hawa pia walinifanyia kitu sababu they made me kupanda ndege for the first time
Nani huyo?
in my life. Meru Pretty wakishikana na Official Simba ambaye nimekwambia alininunulianga simu ya kwanza. Watu hawajaichoka na mimi Bosskhan.
Amen.
Meru Pretty, wherever you are, huenda ikakuwa siku hizi hatupatani, but you are a good person. May God bless you.
Amen.
Kuna ndugu yangu amenipeanga hope sana, bado anaweza kuja ni support akinipitia. Na nimeona akisupport watu wengi. Sometimes si lazima ikuwe peke ya wewe pekee. Gavana Mchina
Is the best.
Barikiwa ndugu yangu. Bosskhan, katika hizi game tunachezanga, at times unaweza kaa you are not winning any game. Kuna comments pale, sometimes unasema ignore comments, watu wanakutroll, but you keep moving. Akinipata ananisukuma sana. And Rocky Valet, thank you a thousand times. Sometimes nikiwa live hata akiingia nashindwa kumsalimia, sasa nashindwa ai tena kama nataka kumbeg tena. Asante sana. Kuna rafiki yetu anaitwa Ann, sijasahau Nilikuwa na birthday Bosskhan, nikajipata kwa live peke yangu. Ann sent me money. I was so down. Asante sana.
Thank you. Thank you, my darling. God bless you. May you never lack.
Asante sana. Niko na siwezi msahau hata na dawa. No matter venye watu wanamcharge. Roch.
That's my personal.
Katika pesa ambayo nimepokea kwa simu, thank you so much.
God bless you.
Katika zile pesa ambazo nimepokewa kwa simu, Bosskhan, nobody has ever sent me pesa kama yenye Roch aliwahi nitumia wakati mmoja. Whatever people think about Roch, Roch is a blessing to many people.
True.
Ni vile watu wanafaa wajue jinsi ya kuishi na yeye.
The best.
Jua tu kuishi na yeye. Ni wengi sana. Kina Kita, Numora, Obamacare anaweza kuwa yuko hapa. The people with good souls. Kisi Prince ya wako. Na pia kama wale tunapiga kazi na wao.
Guys, ameanza na Jaboma na group yake yote. Ameshukuru wa kwanza kuanzia huko, so mnajirudia comment section. Yeah.
Yeah. Hao watu wako kina Wincy, kina MT Isa. Sasa hata nikiwataja sitawamaliza saa hii. Nati Fifi, you came the other day on my live stream. The people of Bosskhan ambao mmekuwa hapa kuzurura bila break. Can I repeat something, Bosskhan?
It's okay.
Leo nikiwa katika hii platform yako, kuna mtu nataka nimwombe msamaha kwa njia ya kipekee.
Okay.
Na nimemuona hapa.
Okay.
Mama Boys, thank you. Mama Ma Queens, thank you so much. She's been always there for me. Anaitwa Om Children. Mimi ni binadamu. Wakati mmoja wewe wamjua Roch rafiki yetu wangu na wewe, kidogo walifurugana pale katika platform yangu,
Excuse me.
wakafurugana kidogo, na katika hiyo hali Bosskhan, Om Children akafeel ni kuwa mimi nimeside na pande moja, na kweli sitaki kusema siku side ama niliside. Najua ananisikiza, mwambie nimeomba anisamehe, kwa sababu huyu ni mtu pia alikuwa pale katika maisha yangu ambaye alinisupport. Na kwa njia ya kipekee Om Children, ukinisikia hivi, naomba unisamehe.
Om Children, popote ulipo, naongea kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mtetezi wa wanyonge. Muungwana ni vitendo siku zote katika hii dunia, pale ambapo mwanaume au mwanamke anapoamua Kushusha ego yake na akajua ni wapi aliwahi kukosea na akakuomba samahani, ni kitu kikubwa zaidi chenye thamani. Popote ulipo, samahani sana, uweze kumsamehe kijana huyu kwa yote ambao aliwahi kukufanyia na pale alipokukwaza kama binadamu. Samahani, naomba pia uweze kupokea samahani yake. Nikiwa kama mtetezi wa wanyonge, naomba pia uweze kusikiliza kwa umakini, kwa sababu ameamua kuongea mbele za watu, hakutaka kwenda chini ya maji, na hii ndio uungwana, kwa sababu alikukosea mbele za watu na amerudi pale mbele za watu ambapo alihisi labda alikukosea. Pokea, pokea pole kutoka kwa majirani. Moja kwa moja, Chicha, tumetoka huko, nakimbia nakaribia kumaliza. Chicha, wewe pia ni content creator ambao uliopo kwa mtandao, unaona vitu vingi sana. Bosskhan nina mambo mengi ambayo nayafanya mazuri na mabaya at the same time. Sijakamilika kama mwanadamu, but naamini past yangu ndio mbaya zaidi kuliko hii. Mungu ndo anajua, wewe ndo unaniangalia. Ni vitu gani unatamani mimi niendelee navyo kwa hii platform yangu, na ni vitu gani unahisi natakia kuviacha ili ni focus maisha yangu yasonge mbele, kwa sababu mimi napenda kusikiliza watu ambao wananitazama, wananisikiliza, kwa sababu mimi si chochote bila wao. Mike kwako tafadhali.
Asante sana Bosskhan. Kulingana na kile kinaendelea saa hii, this is the best platform we have ever had in TikTok. I think sijui niseme dunia mzima, lakini so far kwa Wakenya that hii imepea watu chance ya kuonyesha kuwa at times it's not easy kwa wale watu wanaongea mambo bila umbea, upate watu wana watch. Tulikuwa karibu 9,000 huko. Not easy, but through your platform itaweza kufungua wengi akili na macho wajue wakati wa matusi na kukanyagana umepitwa na wakati. We want to go somewhere where we can get knowledge, mahali utaenda hata kama maisha yako ilikuwa ukuwa na stress, usikie story ya mtu, usikie yako ni kama sasa una story, so that iweze kukupatia hope. Ile ya chai kidogo hii imeipita ile ya kusafu chai. Kusema ukweli, wacha nichukue mikono yangu nikupigie makofi. Hii imezidi ile ilikuwa ya chai, kwa sababu ile ya chai mara mingi ukweli huuma. Mtu chai yake inaweza kuja hapo ikasaviwa hapo ikamuuma, ikamuuma sana. Watu wacheke, comment section ikanyage pia mahali na shikani. Yani hii live stream hakuna hata kutusiana comment section. Nimekuja hapa nikifikia labda pale comment section tapata watu wa kunikanyaga wawili, watatu, wanne, hakuna. So